Nimekusanya kijiji ya watu huku kwa YouTube tuko 600. Tuko na watu 600 hapa kwa YouTube. Kwa TikTok tuko 200. So tuko watu 800. Tunakuombea ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Na huyu anasema huyo kijana mimi ndo nilifanya afukuzwe. Mbarikiwa, ehe. Alikuwa anaitwa Mbarikiwa. Bwana Mbarikiwa wakati imefukuza Tanzania, Mbarikiwa akakusanya vyombo. Oh, huyu kijana mimi ndo nimefanya afukuzwe Tanzania. Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi ndo nilisema afukuzwe Tanzania, hafai, anahubiri injili ya uongo, bla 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 nyingi. Aha. Baada ya yeye kumaliza ile yote aliyoyafanya, mara nikashangaa Mbarikiwa amekamatwa, mara akapelekwa gerezani, akaenda gerezani, sijui alichomwa sindano za sumu, vitu vikamota mgongoni, akatoka, watoto wanakufa. Na wewe Mbarikiwa, niko nakuombea, watoto wako wote wameshakufa, bado mke wako. Namwombea mke wako afe, alafu fuate na wewe. Narudia tena, waliua watoto wako ukabaki wewe na mke wako na washirika. Waliua watoto wako ukabaki wewe na mke wako na washirika. Waliua watoto wako ukabaki wewe na mke wako na washirika. Sasa niko hapa usiku wa leo, tutawaombea wewe Cassian ukufe usiku wa leo, na Mbarikiwa mke wako akufe, alafu ufuate wewe. Mtakufa wote.
Ini limefeli, tumbo limejaa gesi, siwezi kula, hali yangu ni mbaya, na kujeni niombe mnisaidie.
Sasa mimi nimekuja tu nimwambie Cassian kwamba hakuna naye kusaidia, na msaada pekee na kupea leo Cassian, tutakuombea dunia nzima ukufe usiku wa leo ili uache kusumbua watu kwa mtandao. Narudia tena, na mimi nikisema nimesema. Ukufe usiku wa leo ili uache kusumbua watu kwa mtandao. Narudia tena, na mimi nikisema nimesema. Malaika Israeli nitakutumia naye kitanda cha hospitali chochote ulichopo Cassian, ninatuma kifo mahali ulipo na kikuondoe wewe. Una ufai kabisa kuendelea kuwepo duniani. Wewe ni mjinga, una maana kabisa, ufai kuendelea. Cassian, leo tutakuombea na hao wa Marekani na hawa tutakuombea dunia nzima ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Hapa maombi tunakupea ukufe na utakufa. Mimi ndo kiboko ya wachawi. Na haujui hata hiyo ini imefeli vipi. Hiyo ini imefeli maombi yangu. Mimi ndo nimekusukumia hiyo magonjwa. Na ngoja sasa uenjoy. Mimi ndo nimekutupia hiyo magonjwa Cassian, na wakati wa wewe kufa sasa umefika. Na usiku wa leo na kuua. Nitakuja hapo Tanzania. Nasikia raha sana. Hakuna kitu kizuri kama kumuona adui yako anateseka. Nzuri, ina raha. Wewe hujui tu. Wewe hujui tu. Hakuna kitu kizuri kama kumuona adui yako anapitia wakati mgumu. Nasikia raha. Mungu amejibu maombi yangu. Haleluya, haleluya. Mungu amenionekania. Pascal Cassian, ugonjwa uko nao, mimi ndo nimekutupia. Nimekutupia ugonjwa, maini yameoza. Hadi raha. Ninajua hii kitu itakufikia. Na ikikufikia ukate roho kabisa, kwa sababu saa hii nimekusanya kijiji ya watu. Huku kwa YouTube tuko 600. Tuko na watu 600 hapa kwa YouTube. Kwa TikTok tuko 200. So tuko watu 800. Tunakuombea ukufe. Pumbavu ya mwanaume. Halafu huyu mjinga Cassian huyu, unajua dunia ni nzuri sana. Cassian kanisani kwangu mimi Buza, katikati ya mashemasi wangu alikuwemo demu wake. Sasa yeye ajui. Anapita kwa mitandao akiwasema watumishi wengine wa malaya, akiwasema watumishi wengine wahuni, hawana Mungu wa kweli. Haya, Cassian una Mungu wa kweli. Ini limefeli vipi? Unakuja kwa mitandao kutuambia tukuchangie pesa. Mungu wako wa kweli amesafiri. Pumbafu, unakufa leo.
Nafikiri mmemsikia vizuri kabisa. Amealika watu nafikiri wako 800, anasema kwa mujibu wa maneno yake kwamba wako watu 800 wanamwombea Pascal Cassian afe. Je, kweli hii ni akili? Kama ametumika, kama yeye alikuwa anafanya uovu, alitumika kukemea watu wasifanye uovu, basi yeye ni njia muhimu sana katika kizazi hiki. Kizazi hiki kuwapata watu wanaokemea mabaya ni ngumu sana.
Utawapata watu walio kama we mwenyewe, kiboko ya wachawi, ambayo unazungumza kwamba uliwahi zungumza ukiwa huku Tanzania, ukazungumza kwamba jamani, mimi kukemea uovu wala siko, mimi lete tu sadaka yangu. Ina maana wewe ulikuja kula, ulikusanya sadaka, lakini wengine walisimama na neno la Mungu kukataza ubaya, hata kama hajapata fedha. Leo unamcheka, unamshambulia kwamba oh, Mungu wako yuko wapi? Mungu wako yuko wapi? Si angekusaidia? Mungu wako ameshindwa hata kukupeleka huko ukatibiwe. Mungu wako ameshindwa. Yaani nyie watu mulitabiriwa katika kizazi hiki. Sijajua we ni mwanaume au ni nani, yani sijui kabisa, yani sijui. Mwanaume anaweza kaa na akili mbovu kiwango hiki. Mwanaume anaweza kaa na akili yani ya kitoto ya namna hii, alafu na watoto nao wanakuita baba kwa sababu una hela. Haya, Korintho wa kwanza 1:26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Unaweza ukajinadi, mimi na uwezo wa kifedha naweza nikaenda popote. Ndugu, kumbuka ya kuwa wewe na wewe utakufa. Yaani huwezi, unajua ujinga ni ujinga tu. Unaweza ukaanza kumcheka mtu kwamba ndio yamekupata mabaya, adui yangu mimi nafurahia. Unacheka kabisa, unacheka, unacheka. Wewe ni binadamu au ni shetani? Unaweza kuwa unacheka kabisa, umefurahi. Yaani tuko watu 800 tunakuombea ufe huponi. Alafu wewe tukujua kwamba ni nabii kwa sababu ulisema hayo. Si ni wale manabii njaa wa uongo ambao mlitabiriwa hata kwenye Biblia. Inajua kabisa kwamba manabii wa staili hiyo wako. Mnapenda kuongea maneno ya uongo na kuwatabiria watu maneno ya uongo. Wewe hufi. Wewe hufi. Kila mtu yuko kwenye njia ya kufa, ila tunachopigia kelele duniani, unakufa ukiwa una matendo gani? Ndio ambayo tunapiga kelele usiku na mchana tukisema acha umalaya, kiboko ya wachawi, tukisema acha ubaya huu, kiboko ya wachawi. Tunapiga kelele kwa makusudi ili ubaya usiendelee kuwepo duniani. Ikiwa utakuwa mbaya wa moyo kila wakati, unafurahia mtu wa Mungu kuwa na hali kama alionayo, unashangilia kabisa kwamba safi sana. Safi sana. Yeremia 5:30. Biblia inasema kwamba jambo la ajabu la kuchukiza limetokea katika nchi hii. Manabii wanatawala, wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo. Watu wengi walio na moyo mbovu kama wa kwako wanapenda mambo yawe hivyo. Kwani huyu ni adui yangu huyu, ngoja nisherekee wazi wazi. Ndugu, wewe utakufa. Hata ukiwa na miaka 200 utakufa. Ila utakufa kifo cha aina gani? Mimi naona afadhali ufe kifo cha Pascal Cassian cha kukemea ubaya kuliko ufe kifo cha kujilemba lemba tu huko utafikiri mdada. Aha. Haya. Ezekieli 33 mstari wa 11. Biblia inasema kwamba waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali agaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gailini, gailini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi wa nyumba ya Israeli? Anasema kwamba Mungu mwenyewe hafurahii kifo cha mwovu. Wewe hapo unamuona Pascal ni mwovu kwa sababu alikuwa anakemea umalaya, anakemea ubaya, ulimuona mwovu. Sasa anasema kwamba yeye Mungu mwenyewe tu hafurahii kifo cha mwenye dhambi. Kama mtu ana dhambi hafurahii. Wewe ni nani hata ushangilie? Wenye masikio mazuri tunasikiliza vizuri kabisa hapa sasa. Oh, kumbe mashetani wapo. Tulijua mashetani hawapo bwana, kumbe tayari wapo. Kwa tunaweza tukafikiria hivyo kulingana na maneno yako yakatufikirisha kwamba kumbe tunaweza tukajua huyu ni mtu, kumbe sio mtu. Unaweza ukawa unang'ang'ana unasema jamani, mtumishi wa Mungu huyu, mtumishi wa Mungu, kumbe sio. Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matunda yao. Acha kushabikia ubaya ikiwa utampata mwingine, acha, usishangilie.
Hii njia ni ya wote, haijachagua, ni ya wote. Na ndio maana Lazaro alikuwa ni maskini, lakini Lazaro alimuona Mungu. Yule tajiri aliyekuwa kama wewe, tajiri alishindwa kumuona Mungu. Sisi wenye moyo wa dhati wa kumpenda tunamchangia kwa moyo wetu wa dhati, kwa sababu tunaona ni kifaa cha Mungu. Nimesema heri ufanye wema kwa unafiki kuliko ufanye uovu ukiwa unajifanya una upendo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa sura ambayo unaonyesha, kwa sura ambayo umeonyesha, tunajua kabisa kwamba wewe ni nani, na ilikuwa vema kabisa uende huko ulikoenda, ukae huko ulikokaa, kwa sababu unazidi kutambulisha mioyo ya watu walio kama wewe. Tunazidi kuijua mioyo ya watu wanaoweza kukusanya kundi kama lako, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali, watu wasiofaa wanaorarua kondoo. Kumbe unaweza ukachekelea tu hivi, wewe si usimchangie, achana naye. Tuko watu ambao tunampenda, hata kama hatuna mali tutamchangia kwa uchache tulionao. Kikubwa afarijike, arudi. Tunataka arudi, arudi kukemea ubaya, arudi. Kama injili ilikuwa inawachoma, basi iendelee kuchoma, maana injili inachoma mioyo, inachoma moyo. Stefano alipoambia kwamba enyi wenye shingo ngumu, wakachomwa mioyo, na walipochomwa mioyo wakainua mawe wakampiga Stefano. Kwa hiyo sisi tunawataka kina Stefano katika kizazi hiki, watu watakaosimama kukemea uovu wa namna yoyote. Mazingira uliyoyaonyesha yanatisha kwamba wewe ni nani.